Ni safari zaidi ya miaka 30. Ni safari ambayo wengi walitamani. Mapinduzi makubwa ya kisoka nchini yameanza kuja. Uongozi mzuri wa vilabu na ushindani wa vilabu nchini, makocha, wachezaji na hata uelewa wa mashabiki pia ni sehemu ya mafanikio, hatua ambayo tunaendelea kupiga. Wacha nikurejeshe nyuma kidogo, miaka 15 iliyopita. Vita ilikuwa ni Simba na Yanga tu, sio kwenye msimamo wa ligi wala kupata wachezaji, bila hata kusahau kuajiri makocha kutoka nje na kusajili wachezaji bora wa kigeni. Muda huo ulikuwa muda wao wa kutamba kwenye kila idara, kusikia majina ya makocha kutoka Serbia, Uholanzi, Belgium, Brazil na hata Ufaransa. Basi ni dhahiri shahiri jibu la haraka na sahihi ni kuwa asipokuwa kocha wa Simba, basi upande wa pili ni Yanga. Hakukuwa na nafasi kwa vilabu vingine kuonekana kuwa vinaweza kushindana na vigogo hao nchini. Ila kwa sasa kila kitu kimebadilika nchini. Sasa kila timu inaonekana kufanya vizuri kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Vilabu vingi vilikuwa vikitumia wachezaji wazawa kwa kiasi kikubwa pamoja na makocha wazawa pia. Ila kwa sasa ni tofauti kabisa. Sio ajabu kusikia klabu iliyopanda daraja imeajiri kocha mgeni na zaidi ya wachezaji watano wa nje. Licha ya hivyo, vilabu vyote 16 vina wachezaji wa kigeni. Sio masihara, ila ni dhahiri kuwa vilabu vingi vinatamani sana kufanikiwa kufanya vizuri na kuonyesha upinzani mkubwa kwenye ligi yetu. Nje ya hilo ni ushiriki wetu wa kimataifa miaka mingi. Tumeona asiposhiriki Simba basi ni Yanga tu. Na hilo halina ubishi kwa kuwa wameongeza thamani ya ligi yetu, na kwa sasa tuna nafasi ya kuwakilisha timu 4 kimataifa kwa kila msimu. Jambo zuri na kubwa ni kuwa kila msimu lazima timu moja tofauti ya vigogo nchini, Yanga, Simba na Azam FC akishiriki kimataifa. Tulianza kumuona Namungo FC, Biashara United, KMC FC na Mtibwa Sukari wakishiriki michuano hiyo, na kwa sasa Coastal Union. Ni muda ambao sasa nje ya vilabu hivyo vikubwa tunashuhudia vilabu vingine navyo vikipata nafasi ya kushiriki kwa nyakati tofauti tofauti. Upande wa viongozi, vilabu vimebadilika sana. Sasa nafasi nyingi wanapewa watu wa kimpira zaidi kuliko hapo nyuma. Ni ngumu sana kusikia kamati nyingi na kila mara zikitangazwa ndani ya vilabu vyetu, jambo ambalo linatupa mwangaza na mabadiliko hayo. Mfano halisi ni Thabit Kandoro pale Kagera Sukari. Udhamini sasa ndio eneo pekee ambalo hakuna haja ya kuongea sana. Linaonekana vilabu vingi sasa robo tatu yao wana udhamini, jezi zimejaa, wadhamini wa kutosha, toa Azam FC, Yanga na Simba ambao mara zote wamekuwa na wadhamini. Alafu njoo tugeukie upande mwingine. Singida Black Stars ina zaidi ya wadhamini wanne, Coastal Union, sio hao tu, Pamba Jiji na Namungo FC na Mashujaa FC. Hiyo ni njia tosha kuona mapinduzi makubwa yakifanyika kwa sasa. Ni ngumu kusikia timu imekwama kusafiri kwa sababu ya hela. Malalamiko ya mishahara imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Ni nadra kusikia mchezaji hajalipwa mshahara wake, jambo ambalo hapo nyuma kelele hizo zilikuwa nyingi sana. Kwa kifupi, wacha nipongeze kwa hatua hiyo ambayo tumepiga sasa. Kama nimesahau, wacha nikukumbushe kuwa MVP wengi sasa wamekuja nchini kwetu. Wafungaji bora wa ligi nyingine nao wanatamani kusakata ndani ya ardhi hii ya Tanzania. Wacha nimalizie kwa kutambulisha kuwa kwa sasa tuna ligi za vijana kuanzia under 15, under 17 na under 20. Pia taifa tuna maeneo mawili makubwa na rasmi kwa ajili ya kambi na sehemu ya kuchezea kwa vijana wadogo ambao wamepitia Tanga, Kigoma na Dar es Salaam. Kwa leo acha niishie hapa, nitarejea tena wakati mwingine. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Halima Suleiman. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa maana sisi tunazungumza michezo.